Debe uungwaji mkono wa Rais William Ruto huku wakikashifu chuki zinazoendelea mtandaoni dhidi yake. Viongozi hao wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot wamesema kuwa viongozi wanaomuunga mkono Rais Ruto wataanza kumtetea dhidi ya mashambulizi ya kisiasa yanayoendelea, kama anavyoarifu Chichi Josephine.
Baadhi ya viongozi katika eneo la Bonde la Ufa wameendelea kupigia debe uungwaji mkono kwa Rais William Ruto huku wakilaani chuki zinazoendelea dhidi yake. Wakizungumza katika kanisa la AIC Kiamunyi mjini Nakuru, viongozi hao waliapa kujitahidi kuhakikisha kuwa Ruto anapata muhula wake wa pili na kuwataka wakosoaji wake kumpa fursa ya kuwafanyia kazi wa Kenya.
Tunataka heshima kwa hii serikali, kwa maana kazi yake inaonekana siku kwa siku.
And sisi tumesema kama Wakikuyu, we cannot be given 10 slots of cabinet secretaries. Alafu sisi tunaendelea kulalamika, alafu tuambie turudi kwa mambo ya opposition. Ah, kule haturudi sisi.
Tuheshimu huyu jamaa kwa sababu Mungu amepatia mamlaka kupitia mkono ya raia. Ndio wakati yako ikifika hata wewe uheshimiwe.
Kwa upande wake, kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot alikashifu kanisa kwa kuzamia masuala ya kisiasa badala ya mfumo wa maadili ya jamii ambayo umesababisha maovu kama vile mauaji ya wanawake.
Every promise that God gave in the Bible, most of them, there are some that were immediate, but most of them, there was a time of waiting. Sasa ingekuwa hii watu ya NCCK, they would also have called God a liar because he told Abraham, "You are going to be a father." But it took time, a long period. And the same applies to hii siasa yetu. Uongozi hii unaona Reverend pamoja na waumini, si kazi rahisi pia, ni kazi ngumu kidogo.
Viongozi hao hata hivyo walionyesha uungaji mkono mkubwa wa kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto, huku kiongozi wa wengi katika Seneti Aaron Cheruiyot akielezea wajibu wake wa viongozi kudumisha mila ya urais wa mihula miwili humo nchini.
Na hakuna serikali ilichaguliwa 3 years after leadership haijaitwa one term. Waliita ya Moi one term ikakuwa 24. Hii ya William Ruto ndio mnaona inaweza kuwa one term.
Ruto ni 32 na pengine tuendelee kidogo ama namna gani? Kwa hivyo hiyo korojo mnasema hakuna mahali anaenda. Sasa jeshi yake tumetoka nje. Makila the witness, hakuna mchezo sasa. Ruto must stay.
Chichi Josephine, TV47.
Kando na siasa.